Bwana, kuhusiana na shehena ya madawa ya kulevya ambayo imekamatwa na gazeti la Majira ukurasa wa mbele wameweka habari ambayo wanasema DCEA yakamata tani 18.5 ya dawa mpya za kulevya. Habari kwa ukurasa wa 4 gazeti Majira. Gazeti jingine ambalo nalo wanaangazia habari hiyo ya kukamatwa kwa shehena hiyo ni Mtanzania Leo. Tanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, linasema mamlaka ya dawa za kulevya yanasa tani 18 ziliingizwa nchini kama mbolea. Mkurugenzi DCEA asema wamejipanga. Wa habari wameweka ukurasa wa 3. Gazeti jingine ambalo linaangazia habari hiyo ni Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu, linasema tani 18.5 ya dawa mpya za kulevya zakamatwa. Ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata tani hizo za dawa za kulevya. Haya, tani 18.5 ni kama elfu. Haya, gazeti jingine ambalo linazungumzia habari ya kukamatwa kwa hiyo dawa hizo za kulevya, gazeti la haya, dawa za kulevya zilizoingizwa nchini kama mbolea za naswa, hilo ni Uhuru ukweli daima. Ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imesema imekamata shehena mpya ya dawa za kulevya. Habari hiyo iko hapo. Gazeti jingine na tumalizane nalo hapa ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga linasema nayo DCEA yakamata tani 18.5 dawa za kulevya, yawatia mbaroni watuhumiwa 7 wakiwamo raia wawili wa Sri Lanka. Watanzania wengine wawekewa mtego mkali dawa naswa kilaini wakiwa na dawa za kulevya kwenye kontena la futi 40. Habari kwa ukurasa wa pili. Ndugu zanguni, kontena la futi 40 wanasema nini? Mbolea.
40 feet, container 40 feet.
Kumbe mbolea. Kumbe wewe dawa ya kulevya inarutubishi.
Yeah.
Kuna fananishaje madawa ya kulevya na mbolea?
Si ndio?
Tusaidiane tu. Tusaidiane tu. Si ndio?
Yeah, niko na upunguze kidogo.
Niongeze. Nipunguze.
Kwa sababu unaona inavyonanili. Hapo safi.
Twende.
Aha, sawa. Dawa za kulevya ni janga na limekuwa janga sio tu sasa hivi. Toka enzi na enzi ni janga. Na limekuwa janga kiasi hiki kwa sababu ukiangalia kwa mfano tani 18, tani 18 hizi zote zinaenda kwenye miili ya watu. Ni kitu cha kusikitisha kidogo. Nafikiri si kwamba vijana hawajui madhara ya dawa za kulevya, lakini kama ambavyo mfanyabiashara anatumia nguvu kubwa kushawishi wateja wanunue bidhaa zake, vivyo hivyo hata watumiaji wa madawa ya kulevya wamekuwa wakifanya hivyo. Na kwa bahati mbaya kwenye madawa ya kulevya kuna uraibu kwamba ukitumia leo, ukitumia kesho, siwezi kujisikia vizuri bila kutumia tena na tena na tena na tena, kwa hiyo nitahitaji tena na tena na tena. Sasa serikali naona jitihada zake, kwanza naipongeza kwa hiki kinachofanyika, kwa sababu kama hizi 15 zote zingeingia mtaani, I can't imagine nini kingetokea. Sasa tumewahi kupata au kuexperience matatizo kama haya miaka ya hapo nyuma, vijana walipokuwa wakiwa waraibu wa madawa ya kulevya, nini kilikuwa kikitokea? Kwanza ndio vile vikundi vilitokea, kama utakumbuka hata ile Panya Road, namba kubwa ya vijana walikuwa wakikamatwa walikuwa wengi ni waraibu wa madawa ya kulevya, si ndio? Lakini kuna uhalifu alafu ni mzigo, mzigo kwa familia, mzigo kwa jamii, mzigo mpaka kwa serikali, kwa sababu sisi tunaanza tena kutibu wewe kurudi kwenye hali yako ya kawaida, kupeleka soba, kurudisha wapi. Na mtu akishakuwa mraibu wa madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa, kumrudisha kuwa yani kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida huwa ni changamoto kubwa sana. Kuna gharama hapo mtu au jamii au serikali huwa inaingia. Sasa kuepuka hizo gharama zote, nafikiri elimu ziendelee kuzidi kutolewa, lakini mapambano haya si ya mamlaka husika tu. Ni mapambano ya kila Mtanzania. Yaani kila Mtanzania anatakiwa kupambana.
Sawa. Ndio. Anko Mike, hii ni mara ya pili dawa zinakamatwa. Maanake mwezi Juni mwaka huu zilikamatwa tani 11.5. Sasa zinafanya tani hizi zinakuwa tani 30 za dawa hizo zikiwa zimekamatwa katika kipindi cha kipindi kifupi. Kwamba mamlaka iko macho kweli kweli, ama wananchi tuwashiriki kutoa taarifa sasa kwamba jamani tunapambana kweli kweli.
Ya, kwanza lazima tukubali kwamba hili ni janga. Hili ni janga la kidunia na si kitaifa. Kwamba matumizi ya madawa ya kulevya yamekuwa na athari kubwa sana kwa nguvu kazi ya taifa. Tunawaangalia hapa vijana, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sasa hivi jamii imepata elimu kutokana na madhara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo mbali na kwamba hii mamlaka inakamata, lakini haiwezi kukamata kama haijapata taarifa kutoka kwa jamii. Lakini serikali inatakiwa kuwa macho sana. Tumekuwa na boda nyingi sana ama vichochoro vingi sana ambavyo watu wanafanya hizi biashara za magendo. Ukiangalia hii pwani coast area imekuwa na hivyo vipenyo vingi sana ambavyo Madawa time nyingine watu wanatumia hizo njia kupitisha. Kwa mfano ukiangalia mwambao wa pwani kumekuwa na bandari bubu vingi sana. Sasa huku serikali inatakiwa itiwe mkazo sana, lakini yote kwa yote ni kwamba jamii inatakiwa ielewe madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya kwa ndugu zetu, dada zetu, vijana wetu. Nguvu kazi ya taifa inateketea kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini nani anaingiza? Hawa raia wa kigeni hawawezi kuingia tu hivi hivi kama hawana watu ambao wanasupport katika nchi. Kuona sisi wenyewe kama Watanzania tuwe wazalendo, kwa sababu haya madawa yanavyoingia tani 18.5, manake hizi kama zisingekamatwa, manake yangetumiwa tungepoteza watu wengi.
Sasa mimi naomba niwaume sikio hapa ndugu zangu, naomba msikilize.
Yeah.
Kuna hii ni dawa mpya.
Yeah.
Yaani ni dawa mpya.
Mpya kabisa.
Sasa hii dawa ni si ndio unasema?
Brand new. Wanaita brand new.
Wewe vijana, iteni kama mzigo mnasema ndio mzigo mpya.
Yaani kama nini inachanwa
Mimi nimekuwa
Sasa sikia, mzigo unaitwa Mitragyna speciosa.
kwenye karatasi.
Ni dawa mpya ya kulevya, yani new psychoactive substance NPS, ambayo inatokana na mmea wa kratom na ina madhara sawa na heroin na morphine, ambayo inasababisha uraibu, athari katika mfumo wa fahamu na hata vifo vya ghafla.
Kusimamisha moyo pa. Moyo umepiga shoti alafu
uelewe unasema
Yani pape
yaani kwamba jamani hali ya kuugua.
ni Mitragyna.
Kwanza hilo jina lenyewe Mitragyna.
Sasa waliokamatwa pamoja na kwamba wamekamatwa raia wa Sri Lanka, hawa Lanka Jagat Prasana Maduma jamani haya majina mtanisamehe. Huyu ana miaka 49, 46, Satush Ruminda Hewage na miaka hapana, mimi siwezi. Mnisamehe, siwezi.
Wamekamatwa raia wa kigeni wawili, sawa.
Na Watanzania wako. Yuko mwanamama hapa anaitwa, kuna Andrew Atanas Nyembe na miaka 34, kuna Mariam Shaban Mgatila na miaka 40, Ramadhan Sanze Saidi na miaka 57, Godwin Melikior Mafikiri 40, hao
Mimi nafikiri nilisema Ali Mohamed, haiwezekani raia wa kigeni akaingia tu nchini.
kabisa. Sasa naomba kwa namna ya kipekee tuipongeze mamlaka kwa
Na
kabisa ambayo
kazi nzuri ambayo inafanya. Maana hii ni kwenda kuokoa maisha ya vijana wengi
wetu
wengi
hasa wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu sana kamishna huyu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya.
Tanzania. Amina rabi amina.
Mtu kamsikilize kwanza hapa. Tunaye hapa huyu kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas Lyimo.
na kupambana.
Tumsikilize hapa akizungumza kuhusiana na kukamatwa kwa shehena hiyo ya dawa mpya aina ya Mitragyna speciosa. Ukisikia hiyo
Hiyo speciosa hiyo sasa kama Kispanyola.
hii ya kwanza, wewe mniambie.
Mitragyna hiyo.
Wewe ukisikia
Yaani ukisikia tu
Hiyo jina tu Mitragyna.
Gaina tunayemjua sisi sio madawa kulevya. Yule analevya na vitu vingi.
Tarehe 26 Julai 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilikamata shehena mpya ya dawa za kulevya aina ya Mitragyna speciosa mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya kilogramu 18,485.6 sawa na tani 18.5 iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea na kuwahusisha watuhumiwa saba wakiwemo raia wawili wa nchi ya Sri Lanka ambao ni Jagathi Prasana Maduma Welaje mwenye umri wa miaka 46 na Santhush Ruminda Hewaje mwenye umri wa miaka 25. Watanzania waliokamatwa ni Riziki Abdalla Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Andrew Atanas Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Shabani Mgatila mwenye umri wa miaka 40, Ramadhani Sanze Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Melchiori Mafikiri mwenye umri wa miaka 40. Dawa hizi zilikuwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 40 zikitokea nchini Sri Lanka. Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa aina hii ya dawa mpya za kulevya, ambapo mwezi Juni mwaka huu tulikamata mifuko 450 yenye zaidi ya uzito wa tani 11.5 za dawa hiyo mpya ya kulevya aina ya Mitragyna speciosa iliyoingizwa nchini kama mbolea ikiwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 20 ikitokea pia nchini Sri Lanka, ikiwahusisha watajwa hapo juu.